Zitakuwa bayana siri.
المؤمن المهيمن العزيز. سبحان الله عما يشركون. صدق الله مولانا العظيم.
Jazakallahu khair wa baada khair jannatul naim. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba tutoke wote nje.
Wazima. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Al-Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Baada ya salamu, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi afya mpaka wakati huu, na pia na kuwajalia nyinyi afya njema na mpaka wakati huu na mmeweza kuhudhuria hapa. Mimi sitakuwa na mengi sana, labda tu niseme nyumba hii ni ya Mungu, tumeijenga wote, sio mimi peke yangu, pamoja na nyinyi wenye uti na watu wengine kutoka nje hapa. Mimi nilikuwa kama msimamizi, tumefanya jambo hili. Leo hii natamka rasmi kwamba msikiti huu sasa hivi naukabidhi kwa uongozi wa kijiji hapa ili waweze kuendelea na taratibu zao nyingine. Kuna baadhi havijakamilika kama kapeti, na kuna mlango pale nyuma na kuna feni. Hizo ziko njiani, kapeti ilishanunuliwa tayari, lakini usafiri kutoka Dar es Salaam kuja Kondoa ni shida kidogo, na ni nzito ile kapeti, ina mita 60, mita 40 kwa mita 20. Kwa hiyo mtarajia muda si mrefu itakuwa mshafika hapa. Pia naomba mtunze msikiti huu kama mnavyoona ulivyo msafi. Nafikiri mmezunguka wote, mmeona hali ulivyo. Kwa hiyo nashauri uongozi utakayechaguliwa uweze kutunza msikiti huu na mazingira yote ya ndani na nje, sababu hata haya mazingira ya nje kabla sijaukabidhi nilikuwa nafanya, natuma mimi watu kufanya shughuli hii na kuwalipa. Hivyo naomba uongozi msimamie muda mwingi msikiti ubaki katika hali nzuri. Hii ni kwa ajili ya manufaa yenu. Mimi nachukua muda mrefu kuja hapa, naweza nikakaa hata miaka miwili mitatu sijaja, au nikija hapa mimi siku moja, nimejitahidi sana siku mbili. Hivyo naomba muendelee kutunza, muendelee na maisha mengine kama kawaida. Migogoro naomba tuombe Mungu aepushe migogoro mnayosema nyinyi. Hivyo basi leo hii natamka rasmi msikiti hautakuwa tena chini yangu, uongozi uchaguliwe, muendelee na taratibu zenu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Niseme tu kazi kwenu watu wa Mnenia, kama alivyosema ndugu yangu Hamad Suleiman, msikiti huu muutunze, muuthamini, muulee na uwe msikiti wenye malengo, malengo ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Na kwa hakika misikiti yote lillah, ipo kwa ajili ya kuabudiwa Mungu, sio ya Mungu. Sio, tumeelewana vizuri? Ni nyumba za Mungu, lakini Mungu Ukizima umeme haji kuleta luku. Sijui umeeleweka vizuri. Rangi hii mkichafua, usidhanie Mungu atashusha dumu la rangi. Yeye misikiti ipo kwa ajili ya kuabudiwa yeye. Sasa nyinyi waja wake wa Mungu ndio mtunze nyumba za nani? Ili tupate nini? Thawabu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur akasema, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba za Mwenyezi Mungu au ndani ya nyumba za nani? Adhina Allahu an turfaa, Mwenyezi Mungu ametoa kibali cha kutukuzwa nyumba zake, ametoa ruhusa ya kutukuzwa nyumba zake. Lakini pia wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe ndani ya nyumba za Mungu jina la nani? Mtu asizuie nyumba za Mungu kutajwa Mungu. Mtu asizuie nyumba za Mungu kuabudiwa Mungu. Nyumba za Mungu zimejengwa kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakushukuru tena Bwana Hamadi kwa kuzalisha jengo la kuwajenga watu kimaadili na kitabia njema. Tabia njema, maadili mema na malezi bora kwa watoto wetu yanapatikanika msikitini, yanapatikanika vyuoni, madarasani. Sehemu ikikosa msikiti, ikikosa madrasa, itazalisha kizazi chenye unyanyasaji, chenye ukatili wa kijinsia ambacho hakina huruma. Ndugu zangu, mimi mpaka kufikia hapa niseme na kushukuruni sana. Ikiwa ana uthubutu wa kuchimba visima zaidi ya 11 na idadi kubwa zaidi ya 11 kwenye sehemu mbalimbali za kijamii, mashuleni, mahospitalini, naamini msikiti pia ni sehemu ya jamii, na yeye nyinyi ni katika raia wake, na nyinyi ni katika raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa chini ya serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu ampe umri, Mwenyezi Mungu ampe mama yetu Mama Samia afya njema, aendelee kuliongoza taifa hili, aendelee kutuongoza na sisi. Kheri zake ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaziona bila ubaguzi wa dini wala kabila. Watu wote ni wa kwake na wote anawahurumia, na yeye kajiweka kuwa ndio mama wa taifa hili. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri mama yetu Bi Ashatu Kijaji kwa mazuri anayoyatenda, na hili tulilolitaka ni zuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu taufiki aweze kutupatia tunayo. Na kushukuruni sana. La mwisho, nimesomewa risala kwamba Aljuma hapa ilifunguliwa. Je, wakati Aljuma inafunguliwa kibali cha BAKWATA wilaya kilitoka? BAKWATA wilaya wanaitambua Aljuma? Sijibiwi. Mbona mjibu? Nitaifuta. Kama BAKWATA wilaya wanaitambua Aljuma hii chini ya Mheshimiwa Shekhe wa wilaya na baraza lake la mashehe wilaya, ambao wao ndio wawakilishi wangu wilayani na ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania hapa wilayani Kondoa, basi na mimi leo hii nabariki kwamba Aljuma ya Masjidi Al-Iqra iendelee.
Kwa hiyo shekhe wa wilaya, katika misikiti yako ya Aljuma katika wilaya za Kondoa, hakikisha hii umeisajili na ipo kwenye daftari lako la kumbukumbu kwamba Masjidu Iqra ni ambao unasimamisha swala ya Aljuma kama misikiti. Hiyo migogoro ya kata iliyozungumzwa kwamba hawapo, wapo, sisi haitusaidii kitu, kwa kuwa shekhe wa wilaya yupo, yeye ndiye anayemjua shekhe gani wa wilaya mzuri, wa kata mzuri, katibu gani wa kata mzuri, mbaya, anajua yeye na baraza lake la mashekhe. Mimi kazi yangu, kwa sababu katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imenipa kibali cha kumteua shekhe wa kata, basi shekhe atakaponiletea kwamba yule shekhe bwana hataki kunyooka au viongozi hawataki kuwa sawa sawa, basi shekhe ataniambia tunaomba baada ya huyu tunamtoa, chukua huyu.